Naam, habari za wakati huu, karibu katika masterclass hii, darasa hili zuri kabisa ambalo litakwenda kukufundisha mambo adimu ambayo kiukawaida ilitakiwa uweze kuyajua miaka 5 au 10 iliyopita, lakini una bahati kwa sababu unakwenda kujifunza mambo yote haya adimu yasiyopatikana sehemu yoyote ile katika mitaala yawezekana ya shule au hata mzazi wako hakuwahi kukufundisha, lakini wewe leo unakwenda kujifundisha. Na nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo vitakwenda kukusaidia katika maisha yako ya kutafuta mafanikio na fedha ni darasa hili la leo la The Neuro Transformational Mindset Masterclass. Na ndani ya masterclass hii nipende kukupa ahadi kwamba unakwenda kujifunza siri za kutibu upofu wa kifikra ndani ya akili yako na kupandikiza mfumo mpya wa kuzalisha matokeo makubwa. Yaani ukiona maisha yako hayabadiliki miaka nenda rudi yako vile vile, shida sio hayo maisha ambayo unaishi. Shida ipo kwenye fikra zako. Maanake ni kwamba kama fikra zako zikiweza kubadilika, maisha yako yana uwezo wa kubadilika. Na kama fikra zako zikiweza kubadilika, maanake ni kwamba utaweza kupandikiza mfumo mpya wa kuzalisha matokeo makubwa. Ehe, maanake ni kwamba ndani ya masterclass hii sitakuona tu kukupa siri za kutibu upofu wa kifikra, la hasha, bali nitakwenda kukupandikiza mfumo mpya wa kifikra ambao utakusaidia wewe kuweza kuzalisha matokeo makubwa katika maisha yako, kwa sababu kabla kitu chochote kile hakijaja katika mazingira yako ya nje, lazima kwanza kianze ndani, na kama mazingira yako ya ndani ni mabovu, hauwezi ukapata matokeo mazuri katika mazingira yako ya nje. Mimi naitwa Dr. Jacob Kambarage Mwananyunyi, ni certified copywriter na wasaidia wafanyabiashara na wajasiriamali kama wewe. Ukihitaji kuweza kupata huduma hii, kuweza kusaidia kuuza bidhaa yako au huduma yako mtandaoni, kwa kufundisha maneno wanayouza bila kufungua mdomo wako. Lakini pia mimi ni public speaker, yes, katika eneo la mindset, mtazamo, lakini pia eneo la fedha, ukwasi, ehe, lakini pia ni professional author, mwandishi wa vitabu vitatu ambavyo vinafanya vizuri sana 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 sokoni, vimeweza kubadilisha maisha ya watu wengi sana kama wewe. Ni kuahidi tu kwamba kitu kikubwa ambacho tunakwenda kupata katika darasa hili ni kitu ambacho utajutia sana miaka 10 kutoka sasa kama utashindwa kukipata siku hii ya leo. Karibu sana. Kabla hatujaendelea darasa letu, natamani kwanza niweze kukupa onyo. Onyo hili litaweza kutusaidia mimi na wewe ili kusudi tuweze kuongea lugha moja katika darasa hili. Ili uweze kunielewa ndani ya masterclass hii, basi naomba kitu kimoja cha muhimu sana uweze kukizingatia. Ni lazima usahau yote ambayo unajua kuhusu swala zima la mtazamo. Yale mambo yote ambayo ushawahi kujifunza kuhusu swala zima la mtazamo, hebu yasahau unapokwenda unajifunza masterclass hii, kwa sababu ukiingia nayo kuna vitu utashindwa kunielewa, la sivyo hautaelewa kitu chochote. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mwaga maji ambayo yapo kwenye kikombe chako. Hem, vuta picha, mimi nakuja kwako kukuomba maji, alafu kwa bahati mbaya au nzuri kikombe changu mimi kimejaa maji. Hivi yale maji ambayo utanipatia yatakaa kwenye hicho kikombe? Uko sahihi kabisa, hayataweza kukaa. Kwa nini? Umeweza kujibu vizuri sana, kwa sababu nimekuja na kikombe ambacho kina maji. Kwa hiyo ili wewe uweze kunipatia maji yale ya msaada, lazima nifanyeje? Uko sahihi, nimwage maji niliyokuwa nayo kwenye kikombe changu ili niweze kupata nafasi ya kuweka maji ambayo wewe utanipatia. Let's go champion, tuende katika sehemu ya kwanza. Kwa nini maisha yako yamekwama? Hebu jiulize swali wewe. Kwa nini maisha yako yamekwama? Huu mwaka wa 5 maisha yako yako vile vile. Wewe labda huu mwaka wa 10 maisha yako yako vile vile. Wewe hujui hata huu ni mwaka wa ngapi, lakini bado maisha yako hauyaelewi yamekwama au hayajakwama. Kwa nini yako hivyo? Hebu jiulize hilo swali. Hii kitu kitaalam tunakiita subconscious mind deep secret. Hii ni siri ambayo ipo kwenye kitu tunakiita subconscious mind. Yaani changamoto yako wewe ipo kwenye siri ambayo iko ya kitu ambacho kiko ndani ya subconscious mind yako. Subconscious mind ni ufahamu wako au akili yako ya ndani, Ndio changamoto ambako inaanzia. Sasa ukweli ni kwamba kabla haujaanza kutafuta pesa na mafanikio, lazima kwanza uweze kubadilisha mfumo wako wa akili unaokufanya uweze kubaki kwenye maisha yale yale hata ukiona fursa. Yaani ukiona kila fursa ambayo inakuja mbele yako, hauoni fursa, unaona shida, unaona matatizo, kuna changamoto kwenye mtazamo wako ambayo kama utaendelea kubaki nayo hivyo hivyo, manake nini? Manake ni kwamba maisha yako hayatabadilika, kwa sababu kama ukiendelea kufanya vitu vile vile kwa namna ile ile na ukitegemea kupata matokeo tofauti, utakuwa unajidanganya, hauwezi. Ndio maana umeweza kuchukua hatua hii ya kuja katika masterclass hii, na mimi nikuahidi kwamba mara baada ya kuweza kumaliza masterclass hii kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya mwisho, hii ni sehemu ya kwanza, lakini pia kuna sehemu ya pili ambayo pia inabidi uweze kuisikiliza uimalize. Trust me, utatoka hapo ukiwa umeiva na umenyooka vizuri kabisa. Sasa ukweli mkubwa ni huu: maisha siku zote huwa yanabadilika mara mbili. Moja, yanabadilika kwanza kwenye akili; mbili, yanabadilika kwenye uhalisia. Yaani ukiona wewe uhalisia wa maisha yako uko vile vile, maanake ni kwamba akili yako iko vile vile, haijabadilika. Kwa hiyo maanake ni kwamba ukiweza kubadilisha akili yako kwanza, nini kitatokea? Lazima mazingira yako yabadilike, kwa sababu akili yako wewe ndio injini. Injini ikifeli, mazingira pia nje yatafanyeje? Uko sahihi, yatafeli. Lakini injini ikiwa inafanya kazi, ambayo ni akili yako wewe, ikiwa inafanya kazi, una uwezo mkubwa sana wa kuweza kubadilisha maisha yako ya nje. Kuna kanuni moja ulimwengu nilisoma katika kitabu cha The 11 Laws of the Universe, yani kanuni 12 za ulimwengu, inaitwa kanuni ya ndani nje, aka the law of correspondence. Inasema hivi: kitu chochote kile kabla haujakibadilisha nje, badilisha kwanza ndani. Mazingira ya ndani yana ushawishi mkubwa sana wa kuweza kubadilisha mazingira ya nje. Ukitaka kuweza kubadilisha changamoto zako za nje, umeona changamoto zako za nje hizi, badilisha kwanza mazingira yako ya ndani. Maanake ni kwamba ukiona pita changamoto nyingi sana, inabidi uweze kubadilisha mtazamo wako wa kuondoa ile mentality ya kusema kwamba napitia changamoto, badala yake uweke ule mtazamo wa kusema kwamba hizi changamoto zipo kwa ajili ya kufanyeje? Uko sahihi, zipo kwa ajili ya kukujenga. Sasa kabla tujaendelea mbele, nataka uweze kujiuliza haya maswali kadhaa ambayo ninakwenda kukuuliza hapa. Chukua muda wa kuweza kujibu haya maswali. Kwa nini watu wengine wakipata nafasi moja kwenye maisha yao, maisha yao yanabadilika? Kwa nini? Na nadhani utakuwa unawajua hawa watu. Kuna baadhi ya watu walipata nafasi moja kwenye maisha yao, maisha yao yakabadilika totally. Mimi nina ushuhuda. Kwa mfano, kuna jamaa mmoja anaitwa Bingwa Magari Used, mzee na 800,000 tajiri, kipengele uje nacho wewe tajiri. Nimeweza kufuatilia biography ya yule jamaa, alikuwa anaishi maisha magumu sana, lakini alivyopata opportunity moja tu iliweza kubadilisha maisha yake. Hem, vuta picha kwenye maisha yako wewe kwamba kwa nini watu wengine wakipata chance moja kwenye maisha yao, maisha yao yanabadilika kabisa. Swali la pili, kwa nini wengine sasa wanarudia matatizo yale yale? Kwa nini kila siku yeye mtu ni changamoto? Kila siku yeye mtu ni changamoto? Kwa nini hali kama hiyo huwa inatokea? Kwa nini? Hebu jiulize hilo swali. Hebu vuta picha ndo wewe, kwa nini matatizo kila siku yanakutokea wewe tu, yanajirudia matatizo yale yale? Asante kwa kuwa umeweza kujibu, nami nitakwenda kuambia tatizo halisi haswa ni nini kama utakuwa umeweza kupata majibu. Tatizo sio hela. Labda unasema, oh, matatizo yangu mimi yanajirudia kila siku kwa sababu sina hela, sina nini, sina nini. No. Tatizo ni utambulisho wako wa ndani. The problem is not money, my friend. The problem is your identity. Mfumo wako mzima wa maisha. Sijui umenielewa? Na mfumo wako mzima wa maisha unatengenezwa na mawazo yako ambayo unayawaza kila siku, unatengenezwa na maamuzi yako ambayo unayafanya kila siku, yanatengenezwa na matokeo ambayo yanakuwa ni chanzo cha maamuzi yako, lakini pia yanatengenezwa na mtindo au mfumo wa maisha ambao unakuwa ni chanzo cha matokeo ambayo umefanyaje, umeyatengeneza. Kwa ufupi ni kwamba mawazo yako huwa yanatengeneza maamuzi. Kile kitu ambacho unakuwa unakiwaza mara nyingi sana kwenye ubongo wako huwa kinatengeneza kitu tunakiita decisions au maamuzi. Na yale maamuzi ukiyafanya kwa muda mrefu, ukiwa unafanya maamuzi kwa muda mrefu, yanakutengenezea kitu tunakiita habits. Habits, yani maamuzi yanakuja kukutengenezea kitu tunakiita tabia.
Na tabia ukiifanya kila siku, tabia moja kila siku kila siku kila siku, inakuja kutengeneza kitu tunakiita matokeo. Na matokeo yale kila siku kila siku, ukiweza kupata matokeo yale yale kwa tabia zile zile, yanakutengenezea kitu tunakiita lifestyle au mfumo wa maisha yako ya kila siku. Labda unaweza ukasema, Dr. Jacob, unamaanisha kitu gani? Ngoja nikupe mfano mmoja. Kila siku katika maisha yako, mawazo ambayo unayawaza ni mawazo ya kushindwa. Kila siku unawaza kwamba umaskini wewe upo kwa ajili yako, unawaza kwamba wewe ni mtu ambaye haustahili kufanikiwa. Ukiwaza mawazo kama hayo, maana yake ni kwamba unatengeneza kitu tunakiita tabia, unatengeneza kitu tunakiita maamuzi. Hiyo tabia yako ya kuwaza kwamba wewe kila siku ni mtu wa kushindwa, wewe kila siku ni mtu ambaye mafanikio haufai kuweza kuyapata, inakupelekea kutengeneza maamuzi. Maamuzi gani? Kwa mfano, unajua kabisa kwamba ili uweze kufanikiwa lazima uweze kujitoa muhanga au kuchukua riski, lazima uweze kuwekeza kwenye vitu ambavyo vinakunyima starehe ya muda mfupi, lazima uweze kuwekeza kwenye vitu ambavyo vinakupa maarifa. Lakini matokeo ni kwamba kila siku utakuwa unafanya maamuzi ya kutokufanya vile vitu. Ukifika kwenye kufanya maamuzi ya kutokufanya vile vitu, itakuwa ni tabia yako. Maana yake ni kwamba kila siku wewe utakuwa unajua nini cha kufanya, unasema kabisa kwamba nitafanya kitu fulani, lakini haufanyi. Kwa nini? Yale maamuzi yamekutengenezea nini? Tabia. Umeelewa mpaka hapo? Na matokeo sasa ni kwamba ile tabia yako ya kugairisha vile vitu vya muhimu katika maisha yako vitakutengenezea kitu tunakiita matokeo. Matokeo gani utayapata kama utakuwa unagairisha mambo yako ya muhimu? Uko sahihi, utajikuta unaishi maisha yale yale ya kuteseka, madeni kila siku, watu wa muhimu wanakukimbia kila siku, haupati fursa, unapata watu wengine. Hayo ni matokeo. Na matokeo yatatengeneza kitu tunakiita lifestyle. Lifestyle ni nini? Utajikuta ni mtu ambaye unaishi maisha ya kulalamika, kwa sababu siku zote njia ya mtu ambaye hachukui majukumu ya kufanya mambo ambayo anajua kwamba atampatia matokeo, lazima atakuja kuishia kufanyeje? Kulalamika. Ndio maana sasa utajikuta unatengeneza kitu kitaalamu tunakiita poverty mindset loop. Unajikuta ni mtu ambaye unalalamika, ukilalamika hauchukui hatua. Usipochukua hatua, maana yake ni kwamba hautapata matokeo. Usipopata matokeo utalalamika tena. Kwa hiyo unajikuta uko katika mzunguko ule ule wa kila siku. Sasa basi, kuna msemo mmoja wa wazungu huwa wanausema, wanasema kwamba you cannot create a new life with an old mind. Kwa maana fupi ni kwamba kama ulikimbia umande, nataka nikutanie kidogo, kama ulikimbia umande kama mimi, kwa maana fupi ni kwamba, kwa Kiingereza changu cha kubangaiza bangaiza rafiki yangu, kwa maana fupi ni kwamba hauwezi ukatengeneza maisha mapya kwa kutumia ufahamu wa zamani au mtazamo wa zamani. Kama unataka kuweza kutengeneza maisha mapya, basi ni sharti uweze kutengeneza mtazamo mpya. Sawa? Ukitaka maisha mapya, tengeneza mtazamo mpya. Ukitaka maisha ya zamani, basi baki na mtazamo wa zamani. Sasa hapa chini na kwenda kukuonesha ishara ambazo zinaonyesha kwamba wewe una utambulisho wa zamani, kwa sababu hauwezi ukapambana na tatizo ambalo haulijui. Inawezekana umekuja katika masterclass hii haujui kama una utambulisho wa zamani au una utambulisho mpya, na wewe kutokujua kama una utambulisho wa zamani, moja kwa moja hauwezi ukajua kama ni mbinu gani au ni hatua gani inabidi uweze kuzichukua ili uweze kubadilisha nini, uko sahihi, uweze kubadilisha huu utambulisho wako. Sasa ni dalili gani hizo ambazo zinaonyesha kwamba wewe una utambulisho wa zamani ambao hauwezi kupatia maisha mapya? Ni hizi dalili ambazo nakwenda kukwambia ndani ya sekunde 60 zijazo. Dalili ya kwanza ni hofu. Hofu. Leo nilikuwa nikisoma kitabu kimoja kinaitwa The 10 Commandment, The 10 Dangote's Commandment on Money. Kitabu cha Dangote hiki kinasema amri 10 za Dangote kuhusu pesa. Moja kati ya kitu cha msingi sana ambacho aliweza kunisisitizia katika chapter ya 3 ambayo ilikuwa inaelezea kuhusu kufanya kazi kwa bidii, akasema hivi ili uweze kuwa tajiri katika maisha yako lazima uhakikishe kwamba watu wanafanya kazi kwa ajili yako. Yaani unawafanya watu wewe wakuuzie muda wao kwa kufanya kazi kwa ajili yako wewe. Sasa akasema hivi, najua utakuwa unajiuliza kwamba vipi kama wale watu wanajua kabisa kwamba ili waweze kutajirika lazima wafanye waajiri watu wengine wafanye kazi kwa ajili yao, yani wanunue muda wao. Vipi kama wao wakiondoka wakienda kuanzisha biashara zao? Dangote unajua alinijibu nini? Alinijibu hivi, hawawezi, kwa sababu watu wengi wana hofu.
Pale ambapo mtu atachukua jukumu la kuweza kuacha kazi, atajiuliza kwamba hivi maisha yangu yataendeje? Hivi nani atawalipia ada watoto wangu shuleni? Hivi itakuweje? Hivi itakuweje? Hivi atanioneje? Kwa hiyo ndo maana yake ni kwamba sio wote watakaoweza. Kwa hiyo ukitaka uweze kuona kwamba una utambulisho wa zamani au una dalili za kuonyesha kwamba una utambulisho wa zamani, ni hofu. Kile ukitaka kuweza kufanya kitu ambacho unajua kwamba kitakuwa matokeo, unapata hofu. Dalili ya kwanza. Dalili ya pili, unakuwa na visingizio vingi. Yaani usipofanya kitu utatafuta kila njia ya kuuridhisha ubongo wako kwamba I say sijafanya hiki kitu kwa sababu moja mbili tatu. Unatafuta kitu na kita justification. Umeona? Kitu cha tatu ni kugairisha mambo, aka procrastination. Yaani wewe haujawahi kuanza jambo ukamaliza. Yaani ukiona wewe ni mtu wa kugusagusa vitu, leo umeanza hiki umeacha, leo umeshika hiki umeacha, jua kwamba wewe una utambulisho wa zamani ambao utakuzuia kuweza kutengeneza mafanikio yako binafsi, lakini pia mafanikio ya kifedha. Kitu cha nne ni negative thinking, yani mawazo hasi. Yaani wewe hauwazagi kufanikiwa katika maisha yako. Kila jambo utakalolianza, kitu cha kwanza ambacho kinakuja kichwani mwako ni kuhusu kuanguka tu. Sasa ukiweza kuwa na mawazo kama hayo au na hizo dalili, ni dalili mbaya sana ambazo zinaonyesha kwamba wewe unakuwa una uwezekano mdogo sana wa kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kitu cha tano ni low confidence, kuto kujiamini. My friend, watu hawawezi kukuamini kama wewe hautajiamini kwanza. Lazima kwanza uweze kutengeneza mazingira ya kujiamini wewe mwenyewe kabla watu hawajakuamini. Kitu kingine ni emotional decision, yaani wewe unafanya maamuzi ya kutumia hisia na sio mantiki. Sasa hisia siku zote zisije zikakutawala wewe kuweza kufanya maamuzi, kwa sababu ubongo wako wewe umetengenezwa kufanya maamuzi kwa hisia, lakini kujustify kwa kutumia mantiki. Sijui unanielewa? Maana yake ni kwamba ukidumbukia kwenye mtego kufanya maamuzi kwa kutumia hisia na sio mantiki, utajikuta wewe ni mtu ambaye unaishi maisha yale yale kila siku. Ili uweze kupata maisha mapya ambayo unayatamani katika maisha yako, lazima kwanza uweze kuzima hisia na kuwasha akili. Tumia akili na sio hisia. Na kitu kingine ni uvivu. Unajua kabisa kwamba inabidi niweze kuamka muda fulani, nifanye kitu fulani, lakini haufanyi. Kwa nini? Uvivu. Kitu kingine ni kujishuku, yani self doubt. Unaanza kitu unajiuliza, unasema kwamba hivi nitaweza kweli? Vipi kama nikifeli? Vipi kama nikianguka? Vipi kama wakinicheka? Vipi kama nisipofanikiwa? Ukiona una hizi dalili kadhaa ambazo nimeweza kuzitaja hapa hivi juu, jua kwamba wewe una utambulisho wa zamani ambao unahitaji matibabu ya haraka sana, la sivyo ndugu yangu hautaenda kupiga hatua zozote zile katika maisha yako. Ndio maana daktari ukienda hospitali anakuuliza maswali ili aweze kujua dalili zako. Akishajua dalili zako ni zipi, ndipo pale ambapo ataamua kwamba aweze kukupa dawa gani au kukupa matibabu gani. Kwa mpaka sasa hivi hapo wewe umeshajijua kwamba je, wewe ni mgonjwa au uko hai. Kutoka hapo na dalili rafiki yangu ukijiangalia, uko salama kweli? Kama hauko salama, basi jua kwamba ndani ya masterclass hii utakwenda kupata uponyaji. Tuende katika sehemu ambayo inafuata. Sasa hapa nataka uweze kufanya hili zoezi fupi tu. Chukua karatasi yako na kalamu, kisha uweze kujibu haya maswali ambayo nakwenda kukuuliza. Swali la kwanza, ni nani aliwahi kukuambia kwamba hauwezi? Sawa? Hem, jiulize katika maisha yako tangu ukiwa mdogo, ni nani ambaye ashawahi kukuambia katika maisha yako kwamba hauwezi? Inawezekana ushawahi kufanya kitu, mtu akakwambia, ah, wewe hautafika popote, hauwezi kitu. Andika jina lake pembeni kwenye karatasi yako. Andika jina lake pembeni. Swali la pili, ni hofu gani inayokuzuia wewe kuanza? Ni hofu gani ambayo kila siku unaogopa wewe kuanza? Je, ni hofu ya kuchekwa? Je, ni hofu ya kufeli? Je, ni hofu ile ya uncertainty kwamba unakuwa hauna uhakika matokeo? Hebu iandike pembeni, hofu gani ambayo inakusumbua wewe kuweza kuanza. Kitu cha tatu, ni kisingizio gani ambacho kinakurudisha nyuma kila siku? Je, unasema kwamba sina simu nzuri yenye quality? Je, una kisingizio kusema kwamba sina muda wa kutosha? Je, una kisingizio cha kusema kwamba sina mtaji? Kuwa muwazi kabisa, andika hapo pembeni, andika hapo pembeni. Alafu mwishoni nitakwambia nini cha kufanya na kwa nini nakuuliza haya maswali. Kitu cha nne, jiulize kwamba je, unaamini nini kuhusu pesa hapa sasa? Je, unaamini kwamba pesa ni za watu wachache, watu fulani, wenye sifa fulani? Unaamini nini kuhusu pesa? Andika pembeni. Swali la tano, jiulize kwamba je, unaamini nini kuhusu wewe mwenyewe? Ehe.
Ukiachana unaamini nini kuhusu pesa, una kisingizio gani, hofu gani, naye leo kuambia hauwezi, wewe kama wewe unaamini nini kuhusu wewe? Je, unaamini kwamba unaweza? Je, unaamini kwamba hauwezi? Je, unaamini kwamba wewe ni mshindi? Je, unaamini kwamba wewe so wa kushinda? Andika pembeni. Sasa ukweli ni kwamba hayo majibu yako yote ambayo umeweza kuyaandika, nakupa saa hii siri. Umeandika jibu la mara kwanza ukasema ni nani leo kuniambia siwezi, labda umeandika mama yangu. Swala la pili ukasema ni hofu gani ambayo inakuzuia, ukasema labda hofu ya kufeli. Mbili ukasema kisingizio gani ambacho kinakurudisha kila siku, ukasema labda mtaji au sina simu nzuri yenye quality ya kufanya content au kufanya kitu fulani, exposure kwenye mita. Exposure ndio kila kitu ndugu zangu sasa hivi. Labda nikakuuliza nikasema kwamba unaamini kuhusu pesa, ukasema labda pesa ni za watu wa aina fulani waliofanikiwa au watu wenye maisha ya kitajiri wenye connection. Nikakuuliza pia kwamba unaamini nini kuhusu wewe mwenyewe, ukasema mimi naamini kwamba labda ni mtu wa kushindwa, siwezi kitu chochote. Sasa ukweli ni kwamba hayo majibu yako yote wewe andika hayo sio fact. Yaani sio majibu ya kimantiki ambayo yana hoja kwamba ni ya kweli, ni majibu ya uongo. Bali ni nini? Hizo ni programs ambazo ziliwekwa kwenye akili yako wewe tangu unazaliwa mpaka leo. Ngoja nikupe siri moja ambayo haujawahi kuambiwa. Mwanadamu huwa anazaliwa akiwa na hofu kubwa mbili. Hofu ya kwanza ni hofu ya sauti kubwa. Hofu ya pili ni hofu ya kuanguka. Hofu zingine zote ambazo mwanadamu huwa anakuwa nazo ni vile ambavyo tunaviita ni learned traits, vitu ambavyo amejifunza kwenye jamii aliyoikuta. Kwa maana yake ni kwamba sio vitu halisi. Sijui umenielewa? Hofu ya kufeli sio hofu halisi. Hofu ya kushindwa sio hofu halisi. Hofu ya kupata matokeo sio hofu halisi. Ni zile hofu ambazo ubongo wako huwa unazitengeneza kutokana na mazingira ambayo unakuwa unaishi. Kama umeishi na watu ambao wanaogopa kufeli, hao ndio watu ambao walikupandikizia wewe kufeli. Kama unaishi na watu ambao walisema kwamba mimi mtaji ndio kikwazo kikubwa cha mimi kuto kufanikiwa, ndio ambao walipandikiza hicho kitu katika ubongo wako. Hivyo vitu vyote ambavyo umeviandika sio vitu halisi, sio facts, ni illusion. Illusion hiyo ni illusion my friend. Sasa nimeshakupa siri kwamba vitu vyote hivyo sio fact. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama ukijitoa kinagaubaga lazima uweze kupata matokeo ambayo unayataka, kwa sababu vitu vyote ambavyo nimeshakwambia ni nini? Ni uongo. Wewe umezaliwa ukiwa na hofu mbili tu, hofu ya kuanguka na hofu ya kelele nzito au sauti kubwa. Hizo zingine zote maana yake ni kwamba hayo majibu yote ambayo umeweza kuandika hayana mantiki, hayana logic. Nini ambacho kinakuzuia kuweza kuanza mpaka leo hii? Nini? Ni mama yako? Ni mtaji? Ni marafiki zako? Ni hofu ya kufeli? Basi nimeshakwambia sio vitu vya kweli, ni vitu vya uongo. Anza kuchukua hatua sasa hivi. Sasa basi, kama umeweza kujibu majibu ya maswali hayo na umeweza kujua kwamba sio vitu vya kweli, sehemu ya pili nakwenda kufundisha jinsi gani ambavyo ufahamu wako unafanya kazi. Haya, umeshajua kwamba hivyo vitu vyote sio vya kweli, sio logic. Je, ufahamu wako unafanya vipi kazi? Ukishaweza kujua kwamba ufahamu wako unafanya vipi kazi, inakuwa ni rahisi sana wewe kuweza kufanyaje, kuanza kuchukua hatua madhubuti. Sasa inabidi uweze kujua kitu kimoja kwamba ubongo wako huwa unaunda au unajitengenezea vitu au matokeo ambayo unayataka kwa kurudia rudia. Yani brains follows repetition. Sijui umenielewa? Leo kwa nini unajua kusoma? Ni kwa sababu ulirudia rudia mara nyingi sana ukiwa chekechea, ukiwa la kwanza, ukiwa la pili, ndio maana unajua kufanyaje? Unajua kusoma. Kwa maana yake ni kwamba tuje hapa hivi juu, nikakuuliza kwamba una labda ni kisingizio gani ambacho kinakurudisha nyuma kila siku, ukasema labda hofu ya kufeli, si ndio? Sasa ili uweze kuondoa hiyo hofu ya kufeli, inabidi uweze kurudia rudia kufanya jambo ambalo unaogopa kufanyaje? Kufanya. Lirudie rudie kila siku until ulione la kawaida. Hivyo ndivyo ambavyo ubongo wako unafanyaje? Unafanya kazi. Brains works or follows repetition. Umenipata mpaka hapo? Unajua tukasema ah, eh. Sasa mfumo wa ubongo uko hivi. Mawazo yale ambayo unakuwa unarudia rudia kila saa, kama nilivyoweza kusema huku hivi juu, huku hapa hapa, thoughts create decision, yani mawazo hutengeneza maamuzi. Sasa haya mawazo ambayo unarudia rudia kila saa huwa yanatengeneza kitu tunakiita imani. Sio, umenielewa? Ukiwa unawaza kufelifeli kila saa, unawaza hasara hasara kila saa kwenye maisha yako, baadaye kwa muda mrefu utaanza kuamini kwamba wewe haufanyeje, wewe hauwezi.
Unaanza kuamini kwamba wewe hauwezi. Sijui umenielewa? Na ukiamini kwamba wewe hauwezi, maana yake ni kwamba unatengeneza utambulisho wako wa kutokuweza, your identity from inside, from within. Umeelewa? Lakini pia baadaye sasa ule utambulisho wako wa ndani unakuja kutengeneza kitu tunakiita kitaalam behavior, tabia. Nadhani vitu nimeweza kuvielezea huku hivi juu. Tabia yako matokeo sasa ni kwamba inakuja kutengeneza kitu tunakiita matokeo au result, na baadaye lifestyle. Kwa mfano, kila siku ukisema mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi, kujitamkia hivyo kila siku, ubongo wako utaanza kutafuta ushahidi wa kuthibitisha hicho kitu. Sawa? Yaani ukianza kusema mimi siwezi, ubongo wako utaanza kutafuta ushahidi wa kuthibitisha kwamba wewe hauwezi. Kila jambo utalifanya lazima litafeli. Kwa nini? Ubongo wako unatafuta ushahidi wa kuthibitisha kwamba wewe haufanyaje, hauwezi. Kwa hiyo mchawi wako ni wewe mwenyewe, sio mtu mwingine. Ubongo wako unakuwa unacheza na wewe. Lakini ukisema kwamba ninatengeneza fursa, I create opportunities, ubongo wako utaanza kuona fursa au utaanza kuona suluhu katika maisha yako. Sasa nitakupa mechanism kwamba inakuweje pale ambapo unakuwa unasema siwezi, ubongo wako unaanza kutafuta ushahidi wa kuthibitisha hilo, na pale ambapo unakuwa unasema kwamba ninatengeneza fursa, ubongo wako unaanza kuonyesha fursa. Nitakufundisha hapa chini kwa tunakiita reticular activating system, ambacho ni kama Google search engine ya ubongo wako. Nitakufundisha hapa hivi chini, usijali. Sasa ukweli ni kwamba ubongo wako huwa unasikiliza maneno ambayo unakuwa unajiongelea mwenyewe kwa kurudia rudia kila siku. Yaani your brains listen to the words you repeat every day into your life. Sijui umenipata? Yaani yale maneno ambayo unakuwa unarudia rudia kila siku, maana yake ni kwamba ukiwa unarudia maneno ya ushindi kila siku, unakuwa unatengeneza possibility kubwa kufanyaje, ya kufanikiwa. Hivi ushawahi kwenda msikitini ukaanza kuswali vitu negative? Hapana. Umeshawahi kwenda kanisani ukaanza kusali vitu negative? Hapana. Kwa maana yake ni kwamba vile vitu unavyokuwa unavitamka tamka kila saa vile vizuri vizuri, ndivyo ambavyo ubongo wako unazidi kufanyaje, kuvisikia. Sijui umenielewa? Sasa basi hapa chini nilikuwa nikisoma kitabu kimoja kinaitwa The Limitless, kimeandikwa na Jim Kwik. Hiki ni kitabu ambacho kinaelezea jinsi ambavyo ubongo wa mwanadamu unakuwa unafanya kazi. Na moja kati ya vitu vya muhimu sana ambavyo Jim Kwik aliweza kunifundisha, lakini pia natamani uweze kunielewa, ni hivi vitu ambavyo nakwenda kuvielezea hapa chini, kwamba mnyama wako wa ubongo ni nani? Ukweli ni kwamba ufahamu wa kila mmoja au ubongo wa kila mmoja huwa unatofautiana. Wote fahamu zetu hazifanani, hapana. Fahamu zetu zinatofautiana. Sasa kila mtu, yani ukija kwenye zile nani za binadamu, ukichukua binadamu huwa tunawagawa katika makundi manne ya ubongo, ambapo Jim Kwik katika kitabu chake cha The Limitless aliweza kuzigawa katika makundi manne na akazipa abbreviation za neno code, ambapo kila herufi hapa inasimama kwa kundi fulani la wanadamu. Sijui umenipata kisaikolojia, lakini kutokana na mafundisho yake yeye. Na haya makundi ya wanadamu aliweza kuyapanga kulingana na makundi ya nini, ya wanyama, ili iweze kuwa rahisi kueleweka. Kwa mfano, usiogope, nitakuelekeza, usiogope. Kwa mfano, kundi la kwanza ni kundi la chita, yaani chui. Hawa ni aina ya watu ambao huwa wanataka vitu vya haraka haraka, yaani matokeo ya hapo kwa hapo. Ukiona ni mtu ambaye unataka vitu vya haraka haraka, jua kwamba wewe una sifa ya nani? Sifa ya chui kwenye ufahamu wako au kwenye ubongo wako. Kwa mfano, kama ni mtu ambaye ulikuwa unatamani hii masterclass iishe haraka haraka, ujue hii masterclass ina nini, basi jua kwamba wewe una asili ya chui au aina ya chui, au tunakugroup kwenye kundi la chui kwenye saikolojia ya ubongo au namna ambavyo ubongo wako unakuwa unafanya kazi. Yaani wewe unakuwa unapenda vitu vya haraka haraka. Lakini pia kundi la pili ni bundi aka owl. Hawa ni watu ambao wanapenda sana vitu vya data data, sayansi na mifumo iliyonyooka. Yaani huyu ni mtu ambaye ukimpelekea kitu asipoona data, asipoona vitu takwimu takwimu nini, sayansi sayansi, mifumo mifumo, ma system system hivi, hawezi kukuelewa. Lakini pia tuna mtu tunamuita dolphin kwenye kundi la dolphin au pombo. Hawa ni wale samaki wa baharini. Hawa ni watu ambao unakuta wana maono makubwa na ubunifu wa hali ya juu. Hawa tunaita kama ni mwanaume ni alpha male.
They are visionary, wana maono makubwa, wanaona mbali, hawaoni leo, wana maono makubwa. Lakini pia kuna kundi la tembo au elephant. Hawa ni watu ambao wanapenda sana watu, wanapenda sana ushirikiano and teamwork, lakini pia wanapenda sana uhusiano wa karibu. Sasa unaweza ukajiuliza sasa, Dr. Jacobo, kwa nini mimi unifundishe mambo yote haya wakati hayahusiani hata kabisa? Hapana, nakufundisha mambo kwa sababu hapa chini nakwenda kuelekeza kitu cha msingi na cha muhimu sana. Sikiliza kwa makini. Kila mmoja wetu ana mfumo wake wa kipekee wa ubongo ambao unawasha subconscious mind yake. Subconscious mind ni ufahamu wako wa ndani. Sijui umenielewa? Yaani umeona mifumo ya ubongo hapa hivi, inabidi uweze kujijua kwamba upo katika kundi gani. Ukishaweza kujua upo katika kundi gani, inakuwa inakusaidia wewe kuweza kujua kwamba mimi niweze ku react kwa namna gani. Kwa mfano, kama wewe upo kwenye kundi la watu ambao wanataka vitu vya haraka haraka, matokeo maana yake ni kwamba wewe ni mtu ambaye unahitaji nini? Utulivu kabla hujafanya maamuzi. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda data, sayansi na mifumo iliyonyooka, kama wewe ni mtu ambaye una maono makubwa, hivyo hivyo inakuwa ni rahisi wewe kuweza kujitambua kwamba upo uweze kufanya vipi ili kusudi uweze kuendana na aina ya kundi ambalo ufahamu wako umeweza kuwekwa. Sasa mtaalamu Jim Kwik katika kitabu chake cha The Limitless ameweza kuzigawa katika aina kuu nne za wanyama za ubongo, tunaziita kodi kama nilivyokuelezea hapo hivi juu. Kwa mfano kama hapo hivi nimeweza kuonyesha kwenye hiyo screen hapo hivi juu jinsi gani ambavyo haya makundi Jim Kwik ameweza kuyapanga vizuri na nimeweza kuelezea vizuri sana. Kama utakuja nielewa, basi itakuwa ni vizuri sana kuweza kuniuliza swali mara baada ya masterclass hii kuisha. Sasa swali kubwa la kujiuliza ni hapa. Kama ulikuja nielewa hapo hivi juu, jiulize swali. Je, wewe ni cheetah? Wewe ni chui? Uleta mambo ya haraka haraka? Ukisema ndio, maana yake ni kwamba kama nilivyosema, utakuwa unakimbilia kuweza kumaliza video hii haraka bila kufanya mazoezi. Hivyo maana yake ni kwamba yani wewe kwenye kila mambo yote ambayo utakuwa unafanya jambo lolote hivi, inabidi uweze kutuliza akili yako sana, kwa sababu kama ukianza kurashirashi vitu utajikuta haupati matokeo ambayo unayataka. Kwa hiyo inabidi uweze kutuliza kichwa vizuri ili kusudi uweze kupata matokeo ambayo unayataka. Lakini je, wewe ni unaangukia kwenye kundi la bundi au owl au unayotaka mifumo ya sayansi ya ushahidi? Ndio maana katika masterclass hii huku juu niliweza kuelekeza kitu nakiita reticular activating system, nikasema kwamba nitakufundisha kwamba hiyo ni kama Google search engine ya ubongo. Sio, umenipata? Maana yake ni kwamba huyu ni mtu ambaye hawezi kuamini bila kuwa na data, yaani asipopewa data yeye haamini. Ndio maana mimi pia nimejitahidi katika masterclass hii niweze kukupa nini? Niweze kukupa data. Haya, tuendelee mbele. Je, wewe ni dolphini au pomboo? Una maono makubwa. Nguvu yako wewe ipo kwenye kuvuta picha maisha yako ya baadaye. Maana yake ni kwamba kila siku kama una maono makubwa, make sure una visualize jinsi ambavyo maisha yako yatakuwa miaka 5 au 10 kutoka sasa. Au wewe ni tembo, wewe ni elephant, unataka kuweza kushirikiana na watu, tafuta mtu mwenye kuambatana naye kwenye hii safari. Maana yake ni kwamba kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana kuwa na ushirikiano na watu, unapenda sana kufanya mambo kwenye teamwork, basi ili uweze kufikia matamanio yako makubwa na malengo yako makubwa, mafanikio katika maisha yako ya kifedha na vitu vingine vingi, inabidi uweze kutafuta watu sahihi wa kuweza kushirikiana nao katika maisha yako na kuambatana nao. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukiweza kujua akili yako inaangukia kwenye mnyama gani, maana yake ni kwamba umeweza kupata switch ya kuwashia akili yako. Kama wewe ni tembo, tafuta watu wa kuweza kuambatana nao. Kama wewe ni dolphini, basi maana yake ni kwamba inabidi uweze kuiona picha maisha yako atakavyokuwa miaka 5 au 10 kutoka sasa. Kama wewe ni bundi, basi maana yake ni kwamba inabidi uweze kuhakikisha kwamba ili kitu kiweze kukaa vizuri kichwani, tafuta ushahidi wa kisayansi, data na vitu vingine kama hivyo, and whatever and whatever. Kwa hiyo make sure unajijua kwamba wewe je, upo kwenye kundi gani? Ukishajua kwamba upo kwenye kundi gani, inakuwa ni rahisi kuweza kujua kwamba mimi nifanye nini ili niweze kufanyaje, kupiga hatua kama nilivyoweza kuelezea hapo juu. Sasa unaweza labda kuuliza swali kwamba subconscious mind ni nini? Subconscious mind ni nini? Nitakuelezea, usijali. Kuna vitu viwili katika mfumo wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunakiita conscious mind, akili ya nje, lakini pia kwa hiyo tunakiita subconscious mind, akili ya ndani. Conscious mind imeundwa na milango mitano ya fahamu. Kuna kuona, Kuna kusikia, kama naandika andika, kuna kuona, kuna kusikia, kuna kuhisi, umeona? Maana yake ni kwamba macho, kuna kunusa, kunusa pua, kuna ladha, lakini pia sometimes kuna watu wengine huwa wanagusia na feelings, hisia, feelings, hisia za ndani. Sasa mara nyingi hii huwa ni 5% tu ya maisha yako wewe, yaani kuona, kusikia, kunusa, kuhisi, ladha, vyote hivyo kwa vinachangia tu 5% ya nini ya matokeo katika maisha yako. 95% ipo kwenye kitu tunakiita subconscious mind. Subconscious mind ni nini? Huu ndio mfumo ambao unaendesha maisha yako yote ya kila siku. Unapokuwa umelala, subconscious mind inafanya kazi. Unapumua, zile involuntary action ambazo hauwezi ukazitambua wewe mwenyewe kuzicontrol, sio wewe ambaye una control, ni ufahamu wako wa ndani. Sasa hapa unaweza usinielewe, lakini nitakuelezea vizuri. Sasa maisha yako hayabadiliki kwa sababu unalazimisha kwa 5% huku program ya 95% ukiwa umeiacha. Maanake ni kwamba nilikwambia hivi kwamba wewe unapokuwa umezaliwa ukiwa mtoto, umezaliwa ukiwa na hofu kubwa mbili tu. Kuna hofu ya kuanguka, lakini pia kuna hofu ya sauti kali. Hofu zingine zote ambazo zipo katika maisha yako, zile hofu feki feki zile, zinakuwa zinawekwa katika eneo hili la ndani tunaliita subconscious mind, eneo ambalo hauwezi kulitawala. Ndio maana mara nyingi hofu zikija katika maisha yako unashindwa kuzitawala. Kwa nini? Zimewekwa katika sehemu ambayo haiwezi kuitawala. Na ziliingiaje katika hilo eneo? Ni kupitia hii 5% ya conscious what mind, kupitia kusikia na kuona na muda mwingine hata kuhisi. Sasa maana yake ni kwamba watu wengi wanashindwa kubadilisha maisha yao kwa sababu hawajui akili yao inafanyaje kazi. Akili yako imegawanyika katika sehemu mbili kama nilivyoweza kusema, conscious mind ambayo ni 5%, lakini pia ni subconscious mind ambayo ni asilimia tisini na ngapi? 95. Sasa 95% ya maisha yako, tabia zako na jinsi ambavyo unawaza kuhusu pesa na mafanikio huwa inaongozwa na subconscious mind au akili yako ya ndani au ufahamu wako wa ndani. Najua mpaka sasa utakuwa unajiuliza hivi, mbona kama bado simuelewi Dr. Jacob anamaanisha nini kuhusu subconscious mind? Usijali. Ngoja nikupe huu mfano mwepesi na mlaini sana. Fikiria kitu kimoja kidogo sana. Umeona simu yako ya mkononi ambayo unaitumia hapa hiyo, au tuseme hiyo laptop ambayo unatumia. Akili ya juu ni kioo unachokiona. Yaani akili yako ya nje, conscious mind, ni hicho kioo ambacho unaangalia haya maandishi, haya maandishi, haya. Lakini program nzima ya uendeshaji, yani operating system, ipo ndani kabisa ya simu yako. Sijui umeelewa? Yaani ile system nzima kuanzia sijui kwenye charge, battery, sijui display, sijui music, sijui nini. Hiyo ndio nini? Subconscious mind yako. Maana yake ni kwamba kama kule ndani kukiharibika, hii screen ambayo unaiona hapa mbele yako haitawaka. Sijui umenipata? Lakini kama kule ndani kukiweza kuwa sawa, maana yake ni kwamba hii screen yako italeta matokeo. Ndio maana kule juu nilikufundisha kanuni ya nini? Uko sahihi, the law of correspondence, kwamba kabla hujabadilisha mazingira yako ya nje, jitahidi kufanyeje? Kubadilisha mazingira yako ya ndani. Sijui umenipata? Yaani kama ndani yako kuna program ya kimaskini inayokuambia kwamba mimi siwezi kufika popote, maana yake ni kwamba hautakaa uje ufike popote maisha yako yote, kwa sababu kile kilichopo ndani ndicho ambacho kinakuwa displayed nje, rafiki yangu. Sijui umenielewa? Yes, asante kwa umesema kwamba umenielewa. Sasa unaweza kuandika malengo yako kila siku, lakini bado usifanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu ile 95% inakuja kuzuia hicho unachokitaka. Yaani sawa, nje unafanya kazi kwa bidii, unaweka malengo, lakini kama ndani hautaweza kubadilika, maana yake ni kwamba hautaweza kupata matokeo yoyote. Ndio maana huku juu niliweza kukuuliza kwamba je, haya maswali haya uliweka majibu gani? Sawa? Maana yake ni kwamba ukiweza kujua majibu ya haya maswali, haya majibu yako ndani, inabidi uweze kuyatoa. Ukiyatoa maana yake ni kwamba utakuwa na uwezo mkubwa wa kubadilisha maisha yako ya nje. Ni reflection, kama kioo ambacho unajiangalia wewe mwenyewe, unajiona mwenyewe pale. Ukibadilisha nguo zako, kioo chenyewe kinafanyaje? Kinabadilika. Usipobadilisha nguo zako, kioo hakibadiliki.
Unachokiona kwenye kioo ndicho hicho halisia. Kwa maana yake ni kwamba badilika ndani ili kusudi maisha yako ya nje yaweze kufanyaje? Uko sahihi, yaweze kubadilika. Haya, turudi sasa darasani, turudi hapa ambapo tulikuwa tumeishia sasa. Sasa kama nilivyoweza kuambia kwamba nitakufundisha kitu nakiita Reticular Activating System aka RAS. Ngoja nikupe mfano mdogo. Hivi ulishawahi kutaka kitu kwa nguvu? Yaani ukawa unakiwaza kitu kiasi kwamba unatamani uweze kukipata muda huo huo. Hiki ndicho ambacho huwa kinatokea. Ukitoka katika mazingira ya nje, ukitoka nje ukaenda kuchangamana na watu labda sokoni, mjini, wapi, unaanza kukiona kitu mara nyingi nyingi sana. Kwa mfano, wataka uweze kununua labda gari aina labda ya Range Rover. Ukienda mjini mwanangu, utakutana Range Rover nyingi nyingi. Hayo sio maajabu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu kitu tunakiita reticular activating what? Activating system. Sasa hivi ukichukua simu yako hapo ukiingia kwenye social media, kwa mfano ukiingia labda Instagram, vile vitu ambavyo unakuwa unaviangalia mara nyingi sana Instagram ndivyo vitu ambavyo vinakuwa viko suggested kwenye page yako. Yaani kila ukiwasha simu unakutana na vile vitu. Sasa ndio iko hivyo hivyo kwenye ubongo wako, kile kitu ambacho unakuwa unakiwaza mara nyingi sana kwenye suggestion page ya maisha yako ndicho ambacho unakuwa unakiona mara nyingi sana. Maana yake ni kwamba kama wewe unawaza sana kuhusu matatizo kwenye suggestion page ya maisha yako, kile ukitoka nje utakuwa unaona matatizo tu, hauoni fursa, unaona matatizo tu. Kwa nini? Ndani yako hujabadilisha program. Ndio maana tunaita reticular activating what? Activating system. Ni kama Google search engine ya ubongo wako, au tuseme ni kama Instagram, ni kama TikTok, ni kama YouTube. Vile vitu ambavyo unakuwa unaviangalia mara kwa mara ndivyo ambavyo vinakuwa viko suggested. Hivyo kwenye akili yako vile vitu ambavyo unakuwa unavifikiria mara kwa mara, unavitazama mara kwa mara, ndivyo vitu ambavyo unakuwa unafanyaje? Ubongo wako unakupa nafasi ya kuviona mara mara kwa mara. Umenipata? Sasa unachokuwa unakiwaza kila siku ndicho ambacho unakuwa unakisaka na kukiona maishani. Sio, umenipata? Maana yake nini? Ngoja nikupe tu nadharia tu fupi. Kiufupi ni kwamba wewe unanisikiliza wewe hapo, wewe ni sumaku inayoishi. Hivi umeshawahi kuhusu kusikia kitu nakiita LOA, yani the law of attraction, yani sheria ya mvuto? Uko sahihi. Kile kitu ambacho unakuwa unakiwaza mara nyingi kwenye ubongo wako kinatengeneza mvuto aka attraction, na kuvutia kitu kama kile kwenye maisha yako. Ndio maana kitu ambacho unakiwaza mara nyingi unakiona mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu umekivuta, umetengeneza mvuto. Sijui umenielewa? Wewe labda hujaolewa au hujaoa, ngoja nikupe siri sasa. Tutoke nje kidogo, nje ya maana. Ngoja nikupe siri ya kuweza kupata mwenzi wako. Siri ni fupi tu. Andika yale mambo yote ambayo, zile sifa zote ambazo unatamani mwenzi wako aweze kuwa nazo. Ziandike tu pembeni kwenye notebook yako. Usicheke. Andika pembeni, ziandike pembeni. Ukishaziandika, nataka ni tutumie ile law of attraction kuweza kumvuta huyo mtu. Baada ya hapo, anza kuziishi zile sifa. Si umeelewa kwamba inabidi awe na hela? Anza kutafuta hela. Umeelewa kwamba lazima awe na hofu ya Mungu? Anza kwenda ibadani. Umeelewa kwamba lazima awe anajijali? Anza kujijali. Umeelewa kwamba lazima awe mtanashati? Anza kuvaa vizuri. Ukifanya hivyo vitu vyote ambavyo umeviandika, automatic utavivuta hivyo vitu katika, utamvuta huyo mtu katika maisha yako. Lakini ukishindwa, utamvuta yule mtu ambaye hana hizo sifa. Sio, umenielewa? Najua utakuwa umenielewa. Sasa watu wengi wanafikiri ni miujiza au ni ushirikina, lakini ukweli ni kwamba hiyo ni sayansi ya ubongo wako, jinsi ambavyo unakuwa unafanya kazi. Kiukweli nimeweza kukupa shule ambayo ilikubidi uweze kuchukua muda mrefu sana kuweza kujifunza wewe mwenyewe, lakini nimeweza kupata ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu kwenye ubongo wako wewe kuna kitu tunakiita reticular activating system. Yaani kuanzia leo ukitoka nje ukaanza kuona vile vile ambavyo unakuwa unaviwaza mara kwa mara, usianze kushtuka. Jua kwamba ni kitu tunakiita reticular activating what? Activating system. Unaona? Sasa kila siku akili yako inapokea mamilioni ya taarifa, billions of information kupitia ubongo wako, zinaingia na kutoka, zinaingia na kutoka. Lakini reticular activating system inaanza kuchuja na kukuonesha vitu unavyofikiria mara kwa mara. Sio, umenielewa? Just imagine umechukua maji, umetia mchanga afu kavuruga vuruga hivi.
Yale maji ukiangalia hivi hauwezi ukaona kama kuna mchanga wowote, lakini ukichukua chujio ukaanza kuchuja yale maji, unashangaa pale kwenye chujio pamebaki nini? Pamebaki mchanga. Ndio hivyo katika ubongo wako. Ubongo wako ukianza kufikiria kitu kimoja mara nyingi, matokeo sasa ni kwamba hii reticular activating system itaanza kuchuja taarifa nyingi zinazoingia na kutoka kwenye ubongo wako, ili uweze kubakia na zile taarifa ambazo unazitaka au zile taarifa ambazo ubongo wako unakuwa unaziwaza mara kwa mara. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hakikisha kwenye maisha yako kuanzia leo, waza vitu ambavyo vinawezekana. Think about possible things, think about positive things, vitu chanya, vitu ambavyo unaamini kwamba hivi vina uwezo wa kufanyaje, vina uwezo mkubwa wa kukujenga. Kwa mfano, unataka uweze kufanikiwa katika maisha yako. Kwa nini usianze kuwaza mafanikio? Kwa nini usianze kuwaza plani zako zikifanikiwa? Kwa nini usianze kuwaza unapiga hatua kubwa katika biashara yako? Kwa nini? Kwa sababu ukianza kuwaza hivyo, reticular activating system itaanza kuchuja zile taarifa za muhimu ili kusudi iweze kupatia taarifa ambazo unazihitaji kwenye maisha yako. Na ukiweza kupata zile taarifa, maana yake ni kwamba utakuwa na uwezo mkubwa kufanyaje? Uko sahihi kabisa, unajiwekea probability au uwezekano mkubwa kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Sijui umenipata? Sasa rasi yako itachuja na kukuficha fursa zote za mabilioni zilizopo karibu yako, na itakuonyesha matatizo tu ili kuendana na utafutaji wako, kama utakuwa unawaza matatizo kila saa. Lakini the law of attraction inasema hivi, ukibadilisha mawazo yako kichwani, ubongo wako unaanza kuona fursa ambazo huko nyuma ulikuwa huzioni. Kwa kufanyeje? Kwa kubadilisha mawazo yako kichwani. Ndio maana session hii nikaipa jina la The Neuro Transformational Mindset Masterclass. Yaani ukiweza kubadilisha mawazo yako kichwani, ubongo wako unaanza kuona fursa ambazo huko nyuma ulikuwa hauzioni. By the way, katika sehemu ya pili nitakwenda kufundisha formula ya kubadilisha program yako ya ubongo. Sasa haya, umeshajua, nimesha kumegea kila kitu. Ni kanuni ipi ambayo unaweza kuitumia au ufanye nini kusudi uweze kubadilisha programu ya ubongo wako? Tukutane katika sehemu ya pili inayofuata ya session hii. Nitafute katika namba zangu za WhatsApp, ngoja nikuandikie hapa, comment neno The Neuro Transformational Masterclass ili niweze kukupatia mwendelezo wa pili wa sehemu hii ya pili ya The Neuro Transformational Masterclass Mindset. Hiyo hapo. Namba ni 0653832045. Yes, 0653832045. Njoo WhatsApp, comment neno The Neuro Transformational Mindset Masterclass, nami nitakupatia link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye video ambayo inafuata. Tukutane katika video ya pili, ni ya muhimu sana ili kusudi tuweze kufunga session yetu kwa kishindo. Alamsiki, trust me, you are the winner.